Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ninataka nikuonyeshe kwa nini tumtafute Mungu kwanza na si pesa. Katika kitabu cha Mhubiri, neno la Mungu liko wazi kabisa na mimi nakubaliana nalo. Kitabu cha Mhubiri 10 mstari wa 19, neno la Mungu pale linazungumzia kwamba pesa ni jawabu la mambo yote. Ni kweli kabisa, ikiwemo kusaliti kama lilivyomsaliti Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Marko 14:11 na Luka 22 mstari wa 5, neno la Mungu linaongelea pale jinsi pesa ilivyoweza kumsaliti Yesu. Kwa hiyo ni kweli kabisa, pesa ni jawabu la mambo yote, ni jawabu la kutoa mambo yote. Nakubaliana na wewe. Lakini je, Yesu alisemaje kuhusiana na pesa? Katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 24, pale neno la Mungu linazungumzia Yesu alisema kwamba huwezi kumtumikia Mungu na pesa. Ina maana pesa ni Bwana na Mungu ni Bwana. Huwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Ina maana master, Yesu ni master na pesa ni master. Huwezi ukatumikia wote kwa pamoja, kwa maana utashikamana na huyu na utamdharau huyu, utampenda huyu na kumchukia yule. Kwa maana nyingine, Mungu ni master na pesa ni master. Sasa je, vyote vinakaa pamoja? Haiwezekani. Kwa hiyo katika sehemu hii mimi nataka nikuonyeshe kwamba huyu master pesa ni master mdogo sana, sawa sawa na slesi moja ya mkate katika mkate mzima. Ndio kazi yangu siku ya leo. Moja, Timotheo wa pili 3 mstari wa 2. Neno la Mungu liko wazi pale, lilisema kwamba siku za mwisho watu watapenda fedha kuliko kitu kingine. 2, Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10. Neno la Mungu pale linazungumzia kupenda fedha ni shina au mzizi wa kila aina ya maovu. 3, Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 3. Neno la Mungu pale linazungumzia kuhusiana na vigezo vya mkuu wa kanisa, kama wengine mnaweza kuita askofu au overseer, mkuu wa huduma au mkuu wa kaya, mkuu mahali, lazima asiwe mpenda fedha. 4, Marko 6 mstari wa 8. Yesu aliwakataza wanafunzi wake kutokuchukua fedha pale wanapokwenda kuhubiri. Mathayo 27:5. Mathayo 27 mstari wa 5. Yuda alijinyonga baada ya kumsaliti Yesu kwa vipande 30 vya pesa. 6, Mhubiri 5:10. Neno la Mungu linasema pale, apendaye fedha hata shiba fedha, wala utajiri wa mapato yake. Neno la Mungu liko wazi. 7, Hagai 1 mstari wa 6 na wa 7. Pale neno la Mungu linazungumzia kuhusu mtu anavyoweza kufanya kazi na hela akaipata akaiweka katika mifuko iliyotoboka toboka. Maana yake nini? Kwamba unafanya kazi, unatafuta pesa, unatafuta pesa, lakini mahali unapoiweka unaiweka katika mifuko iliyotoboka toboka. Ni pale ambako unafanya kazi, unatafuta pesa bila Mungu. 8, Mathayo 27 mstari wa 6. Vile vipande 30 ambavyo Yuda aligundua kwamba amemsaliti mwana wa Mungu, damu isiyo na dhambi, alikwenda kuwarudishia wale makuhani, na wale makuhani hawakuikubali, wakaikuiweka kwenye hazina yao, kwa sababu ni pesa chafu, pesa ya damu, blood money. Waliamua kwenda kununua konde la kuzikia wageni. Angalia hicho, kwamba hata wao wenyewe hawakutaka kuzikwa kwenye hiyo eneo, kwa sababu ya ile eneo lilinunuliwa na blood money. Leo tunasisitiza kwamba Tutafute pesa, tutafute pesa. Hata wale makuhani na leo watumishi wa Mungu au watu wa Mungu leo, ni nani aliye mkuu zaidi? Wakuu wa makuhani walikataa zile hela, hata wao wenyewe hawazikwi huko, wanazikwa wageni tu. Lakini leo tunaambiwa tafuta hela, tafuta hela ili upate heshima. Watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, mnafeli wapi? Mnafeli wapi? Ukitafuta pesa bila Mungu kwanza, utajikuta unampenda master mmoja na kumdharau yule mwingine. Lazima, ndivyo neno la Mungu lilivyosema. Nifuatilie katika nafasi sehemu ya pili ili niweze kukuonyesha jinsi ya kutafuta pesa kwa njia iliyo sahihi, ambayo ni pesa endelevu na sio hii pesa tafuta pesa, tafuta pesa. Mimi ninasema tafuta Mungu kwanza. Mungu akubariki sana. Amen.